Thamani sana walikuwa ni wanaume kuliko wanawake. Ndio maana hata unaposikia kwamba Yesu alilisha mikate watu 5,000, wale 5,000 idadi ilikuwa ni wanaume, yaani wanawake zamani walikuwa hawahesabiwi. Kwa hiyo sasa baada ya Adamu baada ya Adamu kuishi na Eva kuna vizazi vingi, yani walizaa watoto wengi tofauti, ila waliofanikiwa kuandikwa kwenye Biblia unashangaa ni Kain na Habeli, lakini ukweli ni kwamba kulikuwa na watoto wengine waliozaliwa wakaenda kuishi maeneo mengine, lakini wale watu walikuwa wanahesabiwa namna hiyo. Yaani kama saizi hapa unashangaa wanahesabiwa wachache, wanaume kadhaa au wale wengine walioenda. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kizazi kilitawanyika. Kwa hiyo waliofanikiwa kuandika Biblia, kuna wengine pia hawakuandika mambo yote jinsi, kwa sababu Biblia imepunguzwa.